Mwezi Mei mwaka 2023 Kiswahili TV tulifanya exclusive na Fido Vato ambayo ndio hiyo unayoitazama hapo. Tukamuuliza maswali kibao, lakini pia tulimuuliza kuhusiana na bifu lake na Dogo Janja, na Fido Vato alizungumza mambo mengi, aliongelea mengi, na mojawapo alichojibu kuhusiana na swali hilo la bifu lake na Dogo Janja, alisema kuwa alishamsamehe Dogo Janja, na hii imethibitika baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonekana picha ambayo ameposti pia akiwa na Dogo Janja. Kupitia peji yake Fido Vato aliposti na kusema kuwa brap, sio kila kitu hakina mwisho, kila kitu mwisho wa bifu ya mziki ni mziki. Kikazi business sio bifu za kupigana kuuana, hapana, sisi ni ndugu, kwisha hiyo. Akamalizia na kuweka namba 2. Lakini pia baada ya Fido Vato kuposti picha hiyo akiwa na Dogo Janja, baadaye Dogo Janja alikuja na akacomment pia katika picha hiyo, ikiwa basi iko kwenye peji ya Fido Vato. Dogo Janja alicomment akasema always love big bro, akaonyesha hii emoji za kushukuru. Hii inamaanisha kuwa kati yao beef limeisha na story ambazo zilikuwa zinasemekana kuwa wawili wao hawapatani basi zitakuwa zimeisha. Lakini pia ni kuwekea interview ambayo tulifanya na Fido Vato mwezi Mei mwaka 2023 akiongelea bifu lake na Dogo Janja. Hii hapa, karibu itazame.
Nani aje bro?
Mzuka sana baba.
Kama kawa.
Shwari shwari bwana.
Tumekutana once again na Kiswahili TV.
Yeah, niambie jomba.
Kama kawa, pole na majukumu bana.
Mzuka sana ndugu yangu.
Bwana, leo tumekutafuta kwa ishu moja tu.
Hamjanitafuta, tumekutana hapo chini sijui mnafanya nini.
Basi fresh.
Niko ora ora. Sawa.
Arusha inafahamika kama chimbuko la hip hop Tanzania. Lakini Arusha yenyewe hatujajua hip hop ni ya nani. Kila mtu unayemfuata anakuambia ya kwake, kila mtu ukimfuata huyu anakuambia ya Weusi, anakuambia ya Chaba, sijui ya JCB. Wewe kama Fido Vato, moja kati ya rappers wakubwa sana Arusha, hip hop ya Arusha ni ya nani?
Hip hop ni ya kila mtu nadhani. Ni tunaangalia tu nani anafanya vizuri. Kwa hiyo hip hop inaweza ikawa ni ya kila mtu. Hip hop haijaletwa kwa ajili ya mtu mmoja. Hip hop ni ya kila mtu kwenye territory wake. Kama hivyo Chaba anavyosema, yeye anaweza akaclaim yeye ni king huku, huyu anaweza akaclaim yeye ni king wa huku, huyu akaclaim wa huku, but mwisho wa mambo ni upi mwenye kazi nzuri na tuwekwe hapo kati kwenye stage, then kama kuna majaji ndo watajaji huyu ndo mshindi, lakini halijafanyika swala kama hilo.
Kwenye top 5 ya rappers wakali Arusha, hebu naomba unitajie watano tu wakali bila kupepesa macho.
Sijui mimi hata mmoja.
Arusha hujui rapper hata mmoja?
Sijui mimi mkali hata mmoja, mkali zaidi yangu mimi sijui.
Kwamba Arusha hamna rapper mkali zaidi ya Fido Vato.
Wapo wakali huko, lakini mimi yani sijui sasa wewe.
Na wewe huwajui.
Siwajui mimi. Na mimi mwenyewe naamini kwanza muziki wangu ni mkali. Kwa hiyo bado sijaona ni kiivo. Kwa hiyo hilo swali itakuwa ni gumu kujibu.
Back in the days palikuwa pana issue yako na Janjaro. Wewe na Janjaro mnawasiliana sasa hivi?
Sio kiivo sana. Alafu yule ni mtoto mdogo, kwa hiyo mimi sina issue naye yote sana. Ni dogo letu tu yule, tunajua alikosea nini, labda tumeshamsamehe. Kazi zinaendelea, Mungu anafungua milango. Yeah. Kitu kama hiyo.
Kuna kauli moja alitoa akasema hana beef na wewe, wewe ndo una shida naye ya kuogopi sijui nini nini. Zile kauli zilitokea wapi? Nini tatizo?
Atakiwa hata niogope, mimi sio Mungu. Atakiwa muogope Mungu kwa matendo yake anayofanya. Unajua bana. Lakini mi sasa hivi napiga kazi, sitaki kwerekwechi. Napiga kazi jomba.
Lakini kwa muonekano na kwa story, Fido Vato ni mtu ambaye yani you don't wanna mess with, yani ukizinguana naye anakuzingua kweli. Ni kweli au ni maneno tu?
I don't believe anybody atakiwa hata wewe mtu akikuchezea lazima utamzingua. Kama Maza alivyosema, ukizingua tunazinguana. Kwa hiyo it depend huyo jamaa anakuja kwa nia gani kwangu. Kama umekuja kwa nia fresh tunakaa fresh, lakini kama umekuja pia kwa nia kuzinguana fresh. Yeah.
Ulikuwa ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Machali Watundu. Lakini sasa hivi tunaona hampo pamoja. Sijui ni hampo pamoja au kuna vitu vinaendelea chini ya carpet. Hebu tujuze kidogo.
Hayo ni mambo ya Mungu tu hiyo. Sasa hivi sema track inatoka karibuni hapa mzee, hilo li video la kufa mtu. Yaani ni kazi, tega sikio jomba.
Wewe na Machali Watundu you're all good.
Ndo nani hao jomba?
Machali Watundu.
Watoto wako watundu wengi huku mtaani, machaji wengi wengi tu. Wapi sasa hao?
Machali Watundu uliopiga nao cha Urkokola.
Rokokola ni ngoma yangu, mimi sijapiga na mtu wowote.
Sasa unaniambia Machali Watundu wajui kabisa?
Mimi siwajui kabisa sasa jomba sasa. Maana kula mavitu eti asija maangu mimi nakula mavitu ya Jamaika sikumbuki kitu wowote yani. Oi. Yani mimi nakumbuka amka asubuhi piga tizi jifunze kurapu. Lakini ukinikumbusha sijui ma memory nianze kukliki mauma mafoku manini, sikumbuki kitu wowote jomba.